Alafu baadaye ili azidi kukuteka anavaa sura fulani kwa muda mfupi, ili uone umepata msaada, ili uzidi kumtegemea, lakini mwisho wake ni mbaya. Hiyo ndio hatari ya kwenda kwa waganga. Pia Biblia ilikataa. Kitabu cha Mwanzo pale, kitabu cha Kutoka, vitabu vya sheria, Mungu alimwambia Musa, katikati yenu isitokee mtu akaenda kwa mganga wala kwa mpiga ramli wala kwa mnajimu, isitokee mtu atakayefanya hivyo, hasira yangu itakuwa juu yake. Kwa nini Mungu alizuia? Alijua kwamba shetani huwa anajifanya mwema kwa muda mfupi, alafu mwisho wake majuto. Kuna watu ni kama tafuta pesa kwa kutumia uchawi, kweli mlizipata kwa muda, baadaye kitokea nini? Baadaye kitokea nini? Si majuto alianza? Si majuto ilianza? Leo si unahangaika. Hiyo kazi ulipata kupitia madawa. Leo mbona umefukuzwa? Mbona leo umefukuzwa wewe? Hiyo ndio hatari ya vitu vya shetani. Ni vizuri. Na ili uzidi kuvimaintain vile vizuri, inabidi uzidi kutoa sadaka kubwa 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 kubwa. Ndio unakuta mtu anaua watoto wake wote ili atajirike. Na baadaye akikosa sadaka kutoa anauawa yeye. Biashara inaishia hapo. Shetani anaga urafiki na mtu. Haleluya. Ila sio kwamba haoni, wanaona. Kwa hiyo hawa wachawi waganga wakaona nyota nani? Ya Yesu. Kwa nini matatizo yalikupata? Siku ulipozaliwa sasa. Siku ulipozaliwa, kuzimu waliona uweza uliopewa na Mungu. Kuzimu waliona uweza uliopewa na Mungu. Ule uweza wakaufunga. Siku ulipozaliwa, shetani aliona nyota yako. Hiyo nyota akaifunga. Tunasema sasa shetani alinionaje mimi? Shetani ni mfalme wa ufalme wa giza. Chini yake kuna wakala wengi. Kuna waganga, kuna wachawi, mchawi mwenyewe mmoja wapo mamdogo wako, kuna washirikina wengi, kuna majini, takataka nyingi. Hao ndio waliofunga kipawa ambacho ulipewa na Mungu. Ndio maana leo kwenye maisha yako hakuna kitu kinaendelea kwako wewe. Kuna wengine mlifungwa uwezo wa kuolewa. Uwezo wenu wa kuolewa ulifungwa kabisa tangu mko wadogo. Au wakati unakuwa ulifungwa uwezo wako. Huwezi kuolewa. Utakuta labda ni mzuri, mrembo kabisa, lakini haolewaji. Wanakuja tu wanaume wa muda tu. Uwezo wa kuolewa umefungwa. Kuna mtu mwingine afanyaje biashara ikasimama. Mwanzoni biashara itaanza vizuri, lakini mwishoni lazima ishie vibaya. Uwezo wake umefungwa. Kuna mwingine anaweza kushika pesa zaidi ya 500,000, zaidi ya milioni 1, zaidi ya milioni 5. Wengine wamefungwa zaidi hata 100,000 hawezi kushika. Kuna watu mko hapa mna umri mkubwa, lakini hujawahi kushika 200,000. Na ni mtu mzima. Kuna watu mko hapa ni watu wazima, hamjawahi kushika 500,000. Na ni mtu mzima, hujawahi kushika laki ngapi? 500,000. Kuna watu mko hapa ni watu wazima, hujawahi kushika milioni 1. Ambayo pesa hiyo kuna mwingine ni matumizi ya siku hii, ila wewe hujawahi kuishika. Binti yangu mmoja anafanya kazi kule Zanzibar. Alisimulia kuna hoteli moja anayofanya kazi. Hiyo hoteli kwa siku, yani ukichukua chumba hiyo hoteli ina vyumba vitano tu. Na vyumba vitano, ni hoteli kubwa sana. Yeye ina vyumba vingapi? Vitano. Chumba kimoja kwa siku ni milioni 3. Alafu anasema cha ajabu, mtu anaweza akaenda pale akakaa mwezi mzima. Alafu sio mzungu, Mtanzania tu. Haleluya. Mtanzania. Ndio maana Kristo lazima tubadilishe kufikiri kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tubadilishe kufikiri kwa Kristo kwa jina la Yesu. Shetani katuibia sana. Sema naanza kubadilisha uwezo wangu kufikiri. Kajaribu hata Dodoma pale, nenda baadhi ya nenda pale Morena hoteli pale. Ulizia kwa siku ni shilingi ngapi. Nenda pale. Utakuja Nisimulie. Rafiki yangu mmoja nabii fulani alikuja, alikuwa anatokea Kenya, anakuja hapo, tukaenda kumtafutia hoteli pale. Tuliambiwa pesa ya ajabu sana, nilishangaa. Sasa ndugu yangu wewe, hata shilingi milioni ngapi? Milioni shilingi, sio dola, shilingi milioni moja hujawahi kushika. Na sasa hivi na miaka 40 duniani. Unahisi ni kawaida? Unahisi ni kawaida? Hii si kawaida. Uweza ushaibiwa. Haleluya. Sikiliza. Ukitumia uweza ulionao, pesa ni nini? Pesa inakuja kupima thamani ya wewe. Money. Pesa inaitwa currency. Currency ni kipimo. Pesa inakuja kupima unavyoona maisha yako ndio thamani na pesa ulionayo. Ni elimu kubwa. Nitafundisha siku nyingine. Pesa ulionayo ni thamani ya wewe jinsi ulivyo. Tafasiri yake, thamani yako ikipanda, pesa yako inapanda. Thamani yako ikishuka, pesa yako inashuka. Kwa nini hauna pesa? Thamani yako iko chini. Kwa nini thamani yako iko chini? Uweza wako uko chini. Uweza nini? Uweza ni nyota uliopewa na Mungu. Iko chini, haina nguvu. Ndio maana hauna uwezo wa kushika pesa. Sema Mungu nipe upako leo kwa jina la Yesu. Sema leo. Sema kwa sauti kuu. Sema leo. Tunapokea uweza mpya. Tunapokea uweza mpya kwa jina la Yesu. Sema I receive, I receive, I receive, I receive, I receive. Say I receive in Jesus' mighty name. Hallelujah. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, wengi tulipozaliwa, uweza wetu au thamani zetu zilichukuliwa. Wengine wakati tunakuwa, kwa nini wanaume hawataki kuoa binti? Wanakuona huna hadhi ya wao kuishi na wewe. Haleluya. Wanaona hauna hadhi ya wewe kuishi na nani? Na wao. Ndivyo ilivyo. Angekuona thamani si angeishi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa hiyo uwezo mtu ukichukuliwa, hawezi kupata pesa, hawezi kubalika kwenye jamii, hawezi fanya lolote, hawezi kuwa yeyote, hawezi kwenda popote. Atakuwa ni mtu wa chini maisha yake yote. Shetani sasa, shetani ni mwivi. Biblia inasema shetani nani? Ni mwizi, alikuja kuiba. Shetani ameiba vitu vyetu. Ndio maana kusoma kitabu cha Isaya pale Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefungwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo. Leo tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema mali zangu leo zinatapikwa kwa jina la Yesu. Uchumi wangu unatapikwa kwa jina la Yesu. Uwezo wangu unatapikwa kwa jina la Yesu. Elimu yangu inatapikwa kwa jina la Yesu. Afya yangu inaachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna watu uweza wa afya umechukuliwa. Nikaambia Jumanne, afya ni uweza. Nikaambia Jumanne, unajua mwili ulivyotengenezwa, mwili huu una uwezo wa kujitengenezea afya. Kibiolojia, mwili wa binadamu una uwezo wa kujitengenezea afya yake. Haleluya. Yaani mwili wa binadamu hauhitaji umeze vidonge ili kuboost. Nikaambia Jumanne, unajua kwa nini tunameza vidonge? Vidonge haviji kuua wadudu. Vidonge vinakwenda kusababisha seli zako za mwili ziwe na nguvu ya kushambulia wadudu. Ndio kazi ya dawa. Kwa hiyo mwili uliotengenezwa na Mungu ulipewa uweza wa kutengeneza afya. Mwili ulipewa uweza wa kujicontrol wenyewe Ikija malaria una balance, unajizuia. Ikija uhoma fulani una balance, unajizuia. Uwezo wa afya ukishachukuliwa, ndio maana kila siku unaumwa. Wachawi wameiba afya yako. Kuna watu wengine wameibiwa afya zenu. Kwa nini kuzimu anaiba afya za watu? Afya ndio msingi wa mafanikio ya mtu. Afya ya mtu ikipigwa, uchumi wake imepigwa, thamani yake imepigwa, maisha yake yamepigwa. Huwezi inuka kiuchumi kama ni mgonjwa. Wengi wenu pesa zimeishia hapa kwa ajili ya kusolve matatizo ya magonjwa. Usije kuwa magonjwa, usije kuwa hivi. Nyumbani mnabadilishana magonjwa. Ukitoka kuugua wewe anaugua mwanao. Akitoka mwanao anaugua mjukuu wako. Mmekuwa ni watu wa kubadilishana magonjwa. Hiyo ni tekniki ya kuzimu kuua uwezo ulionao. Kila siku umelala, utafanya kazi gani? Utafikiria nini? Muda wa kufocus utautoa wapi? Ili upate vitu vizuri lazima uwaze vizuri. Ili ufanye biashara vizuri lazima uwezo wako kufikiri utulie. Uwezo utatulia huku naumwa. Kichwani kimekuwa natembea hivi. Utafikiri wapi kwanza? Unafikiria kufa kufa tu? Lini utafikiria ujenge gorofa? Utafikiria lini mwenzangu? Eti utafikiria kutafuta pesa unaumwa? Umebana kifua wala pumua uwezi. Utafikiria kutafuta pesa? Kwa nini shetani analeta magonjwa kwa watu? Ili kuua uweza wao, kupoteza maisha yao, kupoteza thamani yao. Wewe mmepoteza thamani zenu baada ya kuugua. Mlikuwa ni watu tofauti sana. Mlikuwa ni watu ambao mnahitajika kwenye jamii. Baada ya kuugua sasa hakuna anayekutaka. Umekuwa mtu wa kuomba msaada kwa watu. Umekuwa mtu ambaye hueleweki. Leo Mungu anarudisha afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu miaka yao imeibiwa. Kuna watu uweza wao wa miaka imeibiwa. Kuna watu miaka yao imeibiwa. Maana kuibiwa miaka ni nini? Kuna watu miaka inakwenda lakini wao wako vile vile. Kuna mtu yuko hapa, maisha yake ya sasa hivi mwaka 2020 na ngapi? 22. Yalikuwa vile vile 2002. Miaka 20 yote imeibiwa na wachawi. Kuna watu wako hapa, maisha yao walikokuwa 2011 mpaka leo yako hivyo hivyo. Hiyo miaka mingapi? 11. Watu wameanzia chini wameinuka. Mwenzangu uko vile vile. Shida nini? Sio mapenzi ya Mungu. Miaka yako imeibiwa. Kuna watu miaka yao imeibiwa. Kawaida natakiwa miaka inavyoenda tunabadilika. Tunatoka kutokea from low to high. Tunatokea chini kupanda wapi? Juu. Ukiona miaka inakwenda, your life does not change. There is something behind. Kuna kitu kishafanyika tayari. Unashangaa miaka inakwenda, miaka imeshaibiwa tayari. Haleluya. Mwambie wenzako, miaka 10 iliyopita na leo nini umeongeza kwenye nyumbani kwako? All the difference that you have done in 11 years. Kitu gani umefanya miaka 11 iliyopita? Kama unaona kuna tofauti, amini usiamini, miaka yako imeibiwa. Kuna sehemu fulani, kuna teknolojia fulani ya kichawi imefanyika ikabana miaka. Kwa hiyo wewe umri unasonga, miaka imetulia pale pale. Kuna watu mko leo ni mwaka 2022, lakini maisha yenu yapo mwaka 1994. Nikafundisha Jumapili iliyopita. Ndio maana mnaota ndoto za zamani. Kwa nini? Maisha yako yako zamani, sio maisha mapya. Sema napokea maisha mapya kwa jina la Yesu. Sema I receive new living from today. Kuna watu maisha yao nakwambia yako nyuma. Miaka inatembea. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, to the end of the year, it is not the year that counts, but the things that you did in the year. Kwamba mwisho wa mwaka Sio mwaka unaohesabu kama nimemaliza mwaka, bali yale mambo ambayo uliyafanya katika huo mwaka ndio tunahesabu umevuka mwaka. Kama tangia mwaka huu uanze 2000 na ngapi hujafanya chochote, maana yake mwaka kwako ulikuwa ni hasara. Akasema mwisho wa mwaka usiangalie kumaliza mwaka, angalia ni mambo gani uliyafanya kwenye huo mwaka. Mambo gani umeyafanya mwaka huu? Muulize jirani yako, mambo gani umeyafanya kwenye mwaka huu? Tangu mwezi wa kwanza, hebu niambie kimoja kimoja tu ambacho kinaelezeka, kimoja. Nimenunua bakuli ya nandi ya bondo. Mwambie mwenzako, hii mwaka umefanya nini? Nimenunua nguo. Mwaka umefanya nini? Eti muulize mwenzako, mwaka mzima umefanya nini? Mwaka mzima umefanya nini? Eti muulize mwenzako, hebu niambie umefanya nini mwaka huu? Huu mwezi wa ngapi? Wa 10 eh? Eti muulize mwenzako, umefanya nini? Muulize akwambie hapo. Okay? Anasema ni muda mfupi sana, tumuongezee na mwaka uliopita. Umefanya nini? Yaani niambie ulichokifanya miaka miwili. Tuongeze na mwingine mitatu, umefanya nini? Tuoneshe kimoja. Ukiona hakuna kitu, amini usiamini, mtu wa Mungu, miaka yako imeibiwa. Na leo badilisha mtazamo. Anza kubadilisha kufikiri leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima tutembee na spidi ya 5G. Spidi ya kasi sana. Acha kutembea spidi ya 1G, hiyo ni ya 94. Anza kutembea na 5G kwa jina la Yesu. Sema atembea na spidi ya ajabu. Haleluya. Yaani kuna watu kwa miaka 10 anaongeza stuli au kigoda cha mganga. Tajiri mmoja anaitwa Robert Kiyosaki. Utajiri alistaafu, aliachana kazi za serikali za jeshi mwaka, nazungumzia historia yake Robert Kiyosaki, mwaka 2004 mpaka kufikia mwaka 2014, kutokea zero. Anasema alitokea zero, alianza kutembeza biashara mitaani from zero kwa miaka 10 alifikia uwezo wa kuwa mmoja kati ya mamilionea 100 tajiri zaidi duniani. Miaka mingapi? 10 years. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe miaka 10 umeongeza kigoda. Miaka 10 nimeongeza meza ya kioo. Yaani miaka yote 10 umeongeza meza. Miaka 10. Hayo ni mabadiliko ya siku 10. Haleluya. Sio miaka mingapi? Sio miaka 10. Mwambie mwenzako, hebu tuambie wewe umeongeza nini? Tuambie sasa. Tukusikie. Badilisha spidi yako kwa jina la Yesu. Sema naanza kutembea na spidi ya ajabu. Nina Mungu ndani yangu. Sema naelewa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa hiyo tunapokuwa tumeamua kumfuata Yesu, tuanze kuwa na mitazamo ya tofauti kabisa. Haleluya. Acha kufikiria kuongeza vigoda. Fikiria kuwa tajiri wa kwanza Kibaigwa. Haleluya. Acha kufikiri mambo ya ajabu ajabu. Anza kufikiri mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Haleluya. Anza leo sasa. Leo unapokea uweza mpya, unaanza mambo mapya. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, leo nafanya mambo ambayo wengine hawafanyi, kesho nitapata matokeo ambayo wengine hawapati. Uweza wa watu wengi umeibiwa. Hujapenda miaka 10 kwa maskini.
Hujapenda kuugua, hujapenda kufeli biashara, hujapenda kuwa jinsi ulivyo, ila adui aliiba uweza wako. Kuna wengine huduma zao zimeibiwa. Nakwambia huduma hii, huduma hii, huduma unaisikia hii, kuhubiri injili, kuimba, fanini na vyovyote yanahusu kazi ya Mungu, vinaweza vikaibiwa pia. Shetani anaweza akaiba huduma ya mtu. Kuna watu mko hapa ni watumishi wazuri, huduma zenu zimeibiwa. Huduma zenu zimeibiwa. Huduma zenu zimeibiwa. Umeokoka mwaka gani? Mpaka leo matokeo yako wapi? Unachokijua ni kunena kwa lugha. Huduma yako imeibiwa. Leo badilika kwa jina la Yesu. Kama una kweli unasema mimi nataka ni mtumishi wa Mungu, hebu angalia, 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 angalia hali ya huduma yako. Kuna watu huduma zenu zimeibiwa. Ndio maana tukiwa mtumishi lazima ina maarifa tofauti. Ukiona kuna kitu akiendelea muda mrefu, shituka mapema, anza maombi. Kwa hiyo leo tunakwenda kuharibu. Tunaenda kufanya maombi sio muda mrefu. Yoyote aliyechukua uwezo wako anauachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni amri, apende asipende, lazima achie kwa jina la Yesu. Lazima tukastawi kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, lazima tukastawi. Rudia tena, lazima nikastawi. Rudia tena, lazima nikastawi. Lazima nikastawi. Nikisha stawi na kwenda kuenea, na kwenda kuenea, na kwenda kuenea Kibaigwa, na kwenda kuenea Dodoma, na kwenda kuenea Tanzania, na kwenda kuenea Afrika, na kwenda kuenea Afrika Mashariki, na kwenda kuenea dunia yote. Mimi ni wa ajabu. Sema leo napokea uwezo. Nikitoka hapa na kwenda kustawi, na kwenda kustawi, na kwenda kuenea. Ukitoka hapa ukiamini, kaanze biashara ndogo, hiyo biashara itastawi, itakuwa kubwa. Ikisha kuwa kubwa, inakwenda kuenea Tanzania yote. Ikisha kuwa kubwa, inakwenda kuenea Afrika yote. Ikisha kuwa kubwa, inakwenda kuenea dunia yote. Maana uweza tunao. Sema uweza nayo. Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema nyuma yangu kuna mtu ananitia nguvu. Hata kama sina kaka, hata kama sina baba, hata kama sina mama, hata kama sina dada, hata kama sina mjomba, I don't care. Nyuma yangu kuna anayenitia nguvu na ninakwenda kutisha kwa jina la Yesu Kristo. Ongea maneno kwa imani. Sema nakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Sihitaji kuomba mtaji. Sihitaji kuomba mtaji. Nahitaji kumaanisha tu. Mtaji utakuja wenyewe. Haleluya. Usitafute milioni 1 ufanye biashara. Shilingi 10,000 inatosha. Shilingi 20,000 inatosha. 30,000 nyingi mno. Unaweza ukainuka. Kama utashindwa kumanage, kama utashindwa kutumia 10,000, hata ukipewa milioni 100 hutaweza. Kwa badilisha mitazamo. Acha kusubiria milioni 1 mtaji. Anza na 10,000 hiyo hiyo nayo hiyo hiyo. Hiyo 10,000 kauzie uji hiyo hiyo. Haleluya. Mungu atakuinua tu na utastawi. Sema ninaweza. Kama wengine wameweza, kwa nini nisiweze? Najua nisiwe ni shetani. Najua nisiwe ni shetani. Najua nisiwe ni shetani. Lakini leo napokea uwezo wa Yesu Kristo. Napokea na Mungu ana nguvu. Ukimwamini ataonekana kwako. Madhabahu hii na Mungu wa kweli. Madhabahu hii na Yesu wa kweli. Madhabahu hii kuna Mungu mtenda miujiza. There is a miracle working God. Amini tutainuka. Baada ya miaka michache hapa kulialia hakutakuwepo tena. Magonjwa yatakuwepo tena. Tunakwenda kuinuka Dodoma yote kwa jina la Yesu Kristo. Na tunakwenda kuwa mifano ya kuiga kwenye kizazi cha leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema naamini mambo makuu haya.